Nafasi hii kwa kweli kumpongeza kwa dhati Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya za kutuletea maendeleo. Tumeshuhudia Watanzania ndani ya kipindi cha miezi 7 ya uongozi wake namna ambavyo Mheshimiwa amejitahidi na amefanya kazi kubwa ya kuifungua nchi yetu, kuimarisha ushirikiano na mashirika ya maendeleo pamoja na taasisi za maendeleo duniani, lakini pia hata kuimarisha ushirikiano hata na sekta binafsi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa nyakati tofauti amekuwa akifanya vikao na sekta binafsi kwa lengo la kuhamasisha nao kuwa washiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo amesimama imara katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Corona, yani Uviko 19. Jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezifanya zimetuwezesha kupata rasilimali fedha za kutekeleza afua za kufufua uchumi kutokana na athari za ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo kwa upande wa sekta ya elimu, fedha hizi tutazitumia katika maeneo makuu matatu. Kwanza, kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini eneo la pili itakuwa ni kuimarisha elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 57 milioni 985 zimetengwa kwenye eneo hilo, na kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 5 na milioni 400 zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu na kuongeza idadi ya walimu ambao kama tunavyofahamu tunapoenda kujenga madarasa 12,000 ni dhahiri na mahitaji ya walimu yataendelea kuongezeka. Kwa hiyo unaona kabisa mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapotengeneza eneo hili na eneo lingine ambalo linategemewa katika kufanikisha eneo moja ambalo limepata fedha hizi nalo pia limepata fedha, ili tutakapoweza kutengeneza kukamilisha utekelezaji basi tuweze kwenda kwa kuleta mabadiliko katika ujumla wake. Ndugu wanahabari, athari za Uviko 19 katika sekta ya elimu zilichangiwa na changamoto katika mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kutokana na kutokuwa na uwiano sahihi wa miundombinu kwa wanafunzi na walimu. Baadhi ya maeneo nyinyi wenyewe ni mashuhuda na mmekuwa mkifanya kazi nzuri hata ya kutushtua kwa kuibua baadhi ya sehemu ambazo unakuta wanafunzi wamerundikana darasani au wanafunzi wana vifaa vichache vya kujifunzia, kwa hiyo wanakuwa wanachangia. Lakini pia kutokuwa na vitabu vya uwiano ambao unatosheleza. Kwa hiyo kutokana na changamoto hiyo ambayo ya uchache wa vifaa, uwiano usioridhisha wa miundombinu kwa wanafunzi na walimu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakika kwa jitihada kubwa ambayo anafanya ya kuweza kuondoa changamoto hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani nyinyi ni mashuhuda, tumekuwa tukitekeleza miradi ya elimu, miradi ya lipa kulingana na matokeo. Tumekuwa na miradi mingi, miradi ya SEDP, miradi ya PEDP, lakini haijawahi kutokea katika sekta ya elimu tukafanya vitu vingi na vikubwa kwa mara moja kama ambavyo tunakwenda kufanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka kipaumbele katika sekta ya elimu sambamba na sekta nyingine ambazo moja kwa moja zina mchango katika kuleta ustawi wa Watanzania. Ndugu wanahabari, eneo la kuimarisha ufundishaji na ufundishaji kwa wanafunzi wenye mahitaji maalumu, hapa tumetenga jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 477, na hizi zitaenda kufanya kazi mbili. Kazi ya kwanza itakuwa ni kuongeza uwiano wa vitabu kwa wanafunzi wenye uoni hafifu, ambapo tunategemea jumla ya shilingi milioni 707 zitatumika katika kuchapa vitabu kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu pamoja na wanafunzi wasioona.
Lakini pia tutatumia fedha hizi kwa ajili ya kununua vifaa saidizi kwa ajili ya wanafunzi 410 wenye mahitaji maalum walioko katika vyuo vikuu 11, na jumla ya shilingi milioni 770 zitatumika. Na vifaa ambavyo tunanunua, kwa mfano kwenye wanafunzi wenye ulemavu wa viungo tutawanunulia bajaji, lakini pia tutawanunulia vifaa vya kawaida vya wanafunzi kama vile vishikwambi au kompyuta mpakato na vifaa vingine vinavyowezesha kujifunza kwa wanafunzi wenye baki ya usikivu. Katika kuimarisha elimu ya ufundi stadi na kuongeza fursa za upatikanaji wake, serikali imepanga kupitia fedha hizi kutumia kiasi cha shilingi bilioni 57 na milioni 985 ambazo zitawezesha kufanya kazi zifuatazo. Kwanza, kukamilisha na kununua vifaa vya kufundishia katika vyuo 25 vya ufundi stadi vya wilaya ambapo kiasi cha shilingi bilioni 28 na milioni 762 kimetengwa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi 25 katika ngazi ya wilaya. Na ukamilishaji wa vyuo hivi utaweza kutoa fursa kwa ajili ya wanafunzi 30,000 ambao wataweza kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi. Lakini sambamba na vyuo hivyo 25, serikali pia imepanga kukamilisha ujenzi na kuweka samani katika vyuo 4 vya ufundi stadi ngazi ya mikoa, na mikoa ambayo itanufaika ni mkoa wa Njombe, Rukwa, Simiyu na Geita, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 18 milioni 706 kitatumika kwa ajili ya shughuli hiyo. Kukamilika kwa VETA za mikoa hiyo minne kutawezesha kuongeza nafasi za wanafunzi 5,600 katika mafunzo ya ufundi stadi. Eneo la tatu ambalo tunaenda kulifanyia kazi kutokana na fedha ambazo tarehe 10 mwezi wa 10 Mheshimiwa Rais alizindua mpango huu ni katika kuimarisha mazingira ya uandaji wa walimu na kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya ualimu. Kwa hiyo serikali katika mpango huu imepanga kujenga vyumba vya madarasa kwa ajili ya vyuo vya walimu, madarasa 41, kumbi 3 za mihadhara pamoja na mabweni 15 na kuweka samani katika majengo hayo. Kwa hiyo ina maana kwamba majengo yakikamilika itakuwa ni jengo pamoja na samani ambazo zinahusika katika jengo hilo. Fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 hazihusishi kulipana posho. Hakuna kulipana posho kutumia fedha hizi. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kurudia na kusisitiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba fedha hizi zisitumike kulipa posho ya aina yoyote ile, na viongozi wote wa taasisi ambazo zinanufaika na mpango huu wasimamie maelekezo ya Mheshimiwa Rais na wahakikishe kwamba utekelezaji unafanyika kwa wakati. Naomba niwaambie watendaji wa Wizara ya Elimu kwamba mimi na naibu wangu waziri tumejipanga vizuri. Tutafuatilia kwa dhati na tunafuatilia kuanzia upande wa maandalizi. Kwa hiyo nimesema vitu viende na bei ya soko. Ukiniletea mpango wako wa maandalizi alafu ukaweka bei ambazo ni za ajabu ajabu, mpango tu wa maandalizi unaweza kukuondoa katika ofisi. Naomba tuelewane vizuri, msitujaribu. Naomba msitujaribu.